Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo nitafundisha kitu ambacho kinanikumbusha kisa kikubwa sana cha maisha yangu katika huduma ambayo Mungu amenipa. Katika kuelekea usiku wa kubadili matokeo, kuna mambo ambayo Mungu aliyafanya kwenye maisha yangu ambayo sikutarajia. Mojawapo ni sehemu ya kipande cha ushuhuda wa maisha yangu ya utumishi. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Isaya, kabla sijakuumba tumboni nalikuita kwa jina lako uwe mtumishi wangu. Tena nikakutaja kwa jina. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Isaya 41. Haya maandiko ndugu zangu, usifikiri ni maandiko tu. Nadhani watu wengi tunaisoma Biblia lakini hatuelewi uhalisia wake. Biblia inasema, nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, tangu tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Biblia inapozungumza Bwana ameniita tangu tumboni, tangu tumbo la mama yangu amenitaja jina langu, unaweza ukafikiri ni jambo jepesi sana. Lakini watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu katika roho na kweli wanaweza wakanielewa kwamba sio rahisi haya maandiko kuwa halisi kwenye maisha yako. Jambo hili ni gumu na ni zito sana. Mungu alianza kunisemesha maandiko haya tangu 2013, ikiwa na muda tu wa wokovu wangu, ikiwa nafanya kazi zangu. Nataka nikulete kwa nini Mungu amenipa ufunuo huu wa kuyabadili matokeo kabla ya matokeo. Inawezekana kuna mtu unanisikiliza, hii ikakutia moyo wa kuendelea mbele kwenye utumishi, kwenye maisha, kwenye kazi na kadhalika. Ikakupa nguvu ya kwamba pamoja na yote unayoyapitia, lakini bado Mungu ataitwa Mungu. Nilipinga sana hii sauti ya kwamba kweli Mungu ameniita tangu tumboni kwa mama yangu, na sio tu kuniita, kweli amenitaja kwa jina langu. Nilijaribu kukimbia kama ambavyo Biblia inazungumza katika kitabu cha Yona kwamba Mungu alimtuma Yona aende Tarshishi, akaenda Ninawi, aende Ninawi akaenda Tarshishi. Mungu alimtuma Yona aende Ninawi akawaambie watu kwa habari ya kutubu na kugeuka kuanzia mfalme, lakini Yona alikimbilia Tarshishi na alikuwa na sababu zake of course, lakini Mungu alimtokelezea huko huko. Kuna mambo huwezi kuyakimbia kwenye maisha kama Mungu ametaka uyapitie. Mungu ni Mungu ambaye anatuwazia mwisho mwema, lakini ili ufikie kwenye matokeo mazuri na kwenye majibu mazuri yenye utukufu na kila mmoja kusema hakika huyu ni Mungu, lazima hapa katikati kuna mapito mbalimbali mengi sana utakutana nayo. Sio kitu rahisi kuitwa mtumishi wa Mungu, sio kitu rahisi kuitwa mkurugenzi, sio kitu rahisi kuitwa mtu mama wa watoto wengi, sio kitu rahisi kuitwa ndoa yako ni nzuri, sio kitu rahisi. Kuna mambo Mungu huwa anayaruhusu yatokee kwenye maisha yako ili kukusaidia wewe, kukutengeneza kuwa hivyo ulivyo leo. Kuwa hivyo ulivyo leo. Kwa hiyo najaribu kufikiria kwamba historia ile ambayo Mungu aliruhusu itokee, kama isingetokea, yamkini leo huyu Rolinga unayemuona leo labda asingekuwepo. Labda asingekuwepo. Nachokumbuka mwaka 2016 Mungu aliponileta Dar es Salaam kuanza kazi ya Mungu, kuna mambo mengi huwa naelezea. Nimetokea kwenye jamii ambayo ni ya kawaida kama jamii ya Gideon. Gideon anasema, tazama mimi ni mtoto wa mwisho katika watoto wa baba yangu, na sisi ndo tulio maskini sana katika Manase. Maisha ya kila mtu yana kurasa.
Yana changamoto, kuna kurasa zenye changamoto, kuna kurasa zenye furaha, kuna kurasa za huzuni, mpaka mtu anakuja kupata hatima anayoiona leo sio kitu rahisi. Nilipoingia nilifikiri sasa kwa sababu Mungu ameniita, nimesikia sauti na nikaingia, kibali kilikuwa kikubwa, watu kila mahali. Hapakuwepo wakati huo, hapakuwepo na social media kama leo nyingi, sijui Instagram, sijui nilikuwa na Facebook, sijui tu na nini, vitu vichache. Lakini kibali kilikuwa kikubwa, kila mmoja nini, hapakuwa na matangazo. Kila mtu alisikia Rolinga, Rolinga prophet, wengine wakaweka majina Nabii Fire Fire, Prophet Fire Fire. Yani nilitikisa mji kwa muda mchache. Ndani ya miezi 6, 5, 3, 4 tulikuwa tayari tumefumuka watu, mamia ya watu. Neema ile nikaona kweli Mungu ameniita. Mungu akaanza kunipitisha kwenye mchakato sasa wa utumishi wangu na wito wangu. Siku ambayo sitaisahau ni siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2016, 17 kumradhi. Ilikuwa siku ya Ijumaa majira ya mchana hivi. Nilikuwa mfungwa siku 7 kavu, lakini ikiwa siku ya 5. Kulikuwa sehemu ya kanisa yetu ilipo ni sehemu ambayo ni watu wapo pale wengi, watu maarufu na kadhalika. Na nimetoka, ilikuwa ni sehemu ambayo tu ni pori, ni sehemu ambayo kuna mamiti. Jirani yetu walikuwa wanajenga apartments nyingi alimaarufu kama Sea Breeze apartment, walikuwa ndo wanangoa mibuyu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa inaendelea, lakini ni sehemu iliyozungukwa na watu fulani wakuu. Wakati huo mkuu wa majeshi wa wakati huo alikuwa ni jirani yetu. Kwa hiyo ikaanza kuletwaga zile barua, huyu kanisa limeinuka kama uyoga, litokee vibari na nini, na ukumbuke ndo nimekuja, sina baba wa kiroho, sijui mtu gani nimfate, sijui mambo ya kanisa. Mimi nimejua tu kuanza pale kazi ya Mungu, nimejua tu kuhubiri, tunahubiri kwenye mti pale, watu wameongezeka, tumeweka kitenti, tumeongezeka, tukaezeka mabati juu, tukaenda. Hiyo tarehe nikiwa kwenye mfungo, niko kavu pale, ghafla kuja greda likabomoa lile kanisa lote chini. Na mimi niko mle ndani, nikapigwa mle ndani greda, nikapata soko, nikazimia kwanza. Pale ikatokea taharuki, waumini wanalia, watu wanazimia, wanazinduka na kadhalika. Wakanibeba nipeleka hospitali. Lakini katikati nikazinduka, nikamwambia tunaenda wapi? Wakasema tunakupeleka hospitali. Nikamwambia nirudishe kanisani pale pale. Wakati huo yule mvunjaji greda limepata pancha, ameenda kuziba, arudi kumalizia kilichobaki, na aliporudi akakuta na waumini wameshakuja. Hicho kitu kitakaa kwenye akili yangu na ubongo wangu na ile tarehe mpaka utumishi wangu pale Mungu atakaposema sasa umemaliza utumishi wako, njoo kwangu. Hayo maisha yalinipitisha kwenye vipindi vigumu. Baada ya hapo watu wengine walitoweka, wengine wakarudi nyuma, kanisa likaishia, watu wakaondoka. Hata niliowaamini wale ambao wanasema hawa sasa wanaweza kupambana nami mpaka dakika ya mwisho wakaondoka. Lakini nikagundua kwamba ili andiko niliyoambiwa niliitwa tangu tumboni kwa mama yangu, nimetajwa kwa jina langu, manake Mungu ni umuongo? Hapana. Lakini nikagundua shetani ameshayatengeneza matokeo yake mabaya kwenye utumishi nilioitwa na anataka kutimiza. Kwa nikiwa kwenye wheelchair, nikiwa nimepigwa upande mmoja, nimeparalyze, niliwaambia, nikamwambia naomba mniweke kwenye kiti mnibebe na ninaenda kuhubiri. Kwa nikaweka kwenye kiti nikaenda pale. Waumini Ijumaa ilikuwa tuna ibada mpaka leo za Ijumaa ambazo zinaitwa alimaarufu Ijumaa ya Kalvari. Kwa hiyo nikaletwa pale, nikawa kwenye kiti nimekaa, kiti cha kukaa, nikawa ninahudumia watu nimekaa. Nikahudumia watu, nikamaliza. Jumapili yake watu wengi wakawa kuna uvumi mkubwa kanisa hivyo, mtumishi wa Mungu yule atembei. Wengine kila mmoja aliita majina anayoyajua yeye, mwingine anasema hajaitwa, mwingine akasema hivi. Kila mmoja alitoa Tafsiri yake na kila mmoja alihukumu namna anavyojua. Kama unavyojua, unapokutwa na mabaya ndipo unapogundua kwamba ni nani sahihi kwako na nani sio sahihi kwako. Nataka nikwambie kwenye maisha haya tunayoishi, kuna wakati Mungu anataka kuyaruhusu mabaya yaje ili kukusaidia wewe kuwachambua wale uliowaamini na kuwawekea tumaini kubwa, ili Mungu akuonyeshe kwamba unatakiwa kuishi maisha ya aina gani, ili Mungu akuonyeshe kwamba unatakiwa kuwa na kundi la aina gani. Kila mahali watu walikuhukumu, kama ambavyo ilitokea kwa Yesu wakati yuko pale msalabani, wakasema ujiokoe na we mwenyewe, uliwaokoa wengine. Mungu alikuwa anataka kuwachambua watu wenye imani ili kumpata yule mmoja aliyeokolewa msalabani. Akamwambia, mimi Bwana unikumbuke katika ufalme wako, na akaingia katika ufalme wake. Kwenye maisha yako unayoyapitia, ukiwa una cheo, ukiwa una maisha mazuri, ukiwa una kazi nzuri, huwezi kujua ni rafiki yupi sahihi, huwezi kujua ni ndugu gani anaweza kukusaidia, huwezi kujua ni watu gani wako upande wako. Kuna wakati Mungu ameruhusu hayo mabaya uyapitie. Kuna wakati Mungu ameruhusu hizo changamoto uzipitie ili kukusaidia wewe aweze kuwachekecha au aweze kuwachuja watu. Ndani yako kuna mateso, ndani yako kuna shutuma, ndani yao kuna uharibifu. Kwa hiyo Mungu kuna wakati anaamua kuyaruhusu maisha magumu, kuruhusu changamoto, kuruhusu misiba, kuruhusu kudharauliwa, kuruhusu kutengwa, kuruhusu kutolewa kwenye mifumo ya mafanikio, ili kwa kitambo kidogo Mungu aweze kuyatenga maisha yako na kukutengea watu sahihi. Kila mmoja alitafakari na alitafsiri kwa namna alivyojua, lakini nikajua kwamba shetani anatafuta kuyaharibu, shetani anatafuta kuvuruga mifumo na matokeo yetu. Shetani anatafuta kuvuruga matokeo mabaya tulionayo, kwamba tayari ameshatengeneza matokeo, anataka kuyatangaza, anataka kutangaza yeye anachokitaka, anataka kutangaza yeye anachokikubali. Lakini mimi nikashtuka, nikasema no, siwezi kukubali niishie kwenye wheelchair. Siwezi kukubali sasa yule maandiko niliyosoma kwamba Mungu aliniita kutoka tumboni kwa mama yangu, tena akanitaja kwa jina langu, kwamba sasa yani hata miezi 6 haijaisha ya utumishi ndo niishie kwenye wheelchair. Nikasema no. Nikasema no, ndo Mungu alianza kunifundisha. Unakiona leo hiki kinachosema kubadili matokeo kabla ya matokeo, usifikiri ni theme ambayo nimekuja nayo sasa. Ni theme ambayo Mungu, au ni mada ambayo Mungu alisema nami miaka mingi na nikajua maombi gani ya kuomba. Amen. Mwaka huo ndo nikagundua kumbe nina uwezo wa kuyabadili matokeo kabla ya matokeo ya adui zangu hawajayatangaza. Ishu moja iliyopo ni kwamba ukiacha kupambana na adui akafanikiwa kutangaza matokeo yake mabaya alionayo, you are finished. Ni kwamba hapa ni swala la kucheza, yani ni swala la kuwaiana. Nani anawahi? Yani nataka nikwambie, akishatangazwa au adui akishatangaza matokeo yake alionayo, ni ngumu sana kuyabadili matokeo ambayo yameshatangazwa. Ndio maana wakina Danieli wote, wakina Esther wote, wakina Yusufu wote, wakina Meshaki, Shadraka na Abednego hawakukubali adui zao kesho yao wayatangaze matokeo waliotaka kuyatangaza. Kwa na mimi nikagundua, nikasema okay, sasa nimepata paradise, lakini sitakubali kukaa ndani. Wakati waumini wanasema tupe hospitali, tufanye hivi. Nikamwambia no, mimi sitakubali. Nikawaambia nirudisheni. Sasa nilijua nikikubali kulala chini, nikakubali kwamba sasa nimepata stroke, nimeamua kukaa, ndo huduma imekaa na ndo habari za Rolinga zimeishia hapo. Hakuna mtu angenijua leo. Lakini niliyakataa matokeo ya adui. Nikakataa kwamba sitakubali kuishia hapa nilipoishia. Maadamu nimeisikia sauti ya Mungu na ilisema na mimi kama mimi, sikusema na mtu, sikuenda kwa mtume au kwa nabii fulani au kwa nani akaniambia okay, walikuwa wananiambia umeitwa, umeitwa, lakini nilitaka nisikie mimi mwenyewe kama kweli nimeitwa. Kwa nikasema kama Mungu nilimsikia ananiambia ameniita, akanipa na kazi yake niifanye, Tena mimi nimekuwa nikikataa, yeye kaniita. Kwa hiyo maana yake sio uongo. Sasa Mungu ni kweli aliniita niishie kwenye wheelchair, niitie kwenye kupooza? Hapana. Maana yake kuna mkono wa adui, kuna nila za familia, kuna vitu ambavyo shetani anavidai kwenye familia yangu ambavyo anajua kabisa huyu mtu nikimkosa hapa akachomoka kwenye hii nila sitokaa nimpate. Na mimi nilipoangalia nikajua, aha, kumbe hapa shetani anachokitaka ni kuhakikisha anaharibu mpango, ni kuhakikisha kabisa anavuruga mkakati wote nilionao. Umeona? Anavuruga mkakati wote. Nikasema sitakubali. Nikaamua kubadili yale matokeo. Niko kwenye wheelchair nahubiri, natoka nachechemea. Baada ya siku kadhaa nikainuka, nikatembea. Na ndo Mungu akanipa kibali cha kukutana na Prophet TB Joshua. Inawezekana pale ningelala pale nisingekutana na mtumishi mkubwa kama huyu Prophet TB Joshua. Lakini nilipoinuka pale ni kama Yusufu alipokuwa yuko amesingiziwa kwamba amebaka, akaingizwa gerezani. Akiwa mule gerezani aliendelea kukataa yale matokeo. Ndio maana aliendelea kuota ndoto na kuambia watu waoshaji kwamba itakuwa hivi. Na siku ya siku kutokea gerezani akaenda kukutana na Farao. Na mimi kutokea kwenye kupooza nikakutana na mtumishi wa Mungu wa kiwango kikubwa kama hicho, Prophet. Baada ya hapo nikapata maelekezo, na leo kila mmoja anasema Rolinga, Prophet Rolinga. Ukitaja jina la Rolinga leo Tanzania na nje ya Tanzania na mipaka yote ya nje ya Tanzania, hakuna mtu asiyemjua Rolinga. Ni wachache. Kwenye watu 10 huwezi kukosa watu 8 mpaka 9 au 7, 8. Ukimuelezea tu fulani unamjua, akiingia tu atamjua. Lakini kama ningekubali yale matokeo ya kuparalyze, yale matokeo ya kanisa sasa limevunjika, eneo lile lile walilovunja kanisa leo kuna kanisa kubwa sana. Eneo lile lile walilovunja kanisa leo kuna maofisi. Eneo lile lile walilovunja kanisa leo kuna kituo cha television. Eneo lile lile walilovunja kanisa leo kuna watu wanakula na kunywa kupitia kazi ile ya Mungu. Leo kuna wasomi wameajiriwa pale. Leo palishabadilika. Lakini kwa sababu niliamua kuyakataa matokeo ya adui yangu kabla yeye hajayatangaza, mimi nikayapangua kwenye ulimwengu wa roho kama Daniel. Kwa na wewe nasema na wewe, usiku wa tarehe 26, nimejaribu kukupa ushuhuda wangu. Usiku wa tarehe 26 una uwezo wa kuyabadili matokeo yoyote ambayo adui anayo kabla ya matokeo hajayatangaza. Usiku wa tarehe 26 una uwezo wa kuyabadili matokeo yoyote ambayo adui ameyapanga na wewe ukayabadilisha na yasitimie. Yes, ukayabadilisha. Ukayabadilisha. Yusufu anawaambia ndugu zake kwamba Mungu aliniruhusu mimi nitangulie huku, sio ninyi. Aliniruhusu mimi nitangulie huku. Anasema sasa nimekuwa baba kwa Farao, nimekuwa bwana kwenye nyumba yake yote, na nimekuwa mtawala katika nchi yote ya Misri. Lakini Yusufu angekubali kukaa gerezani, Yusufu angekubali kukaa kwa Potifa, Yusufu angekubali kukaa kwa nduguze, matokeo yale ambayo ndugu zake walikuwa wanatarajia kwamba sasa tumekuuza, utapotelea huko, hautarudi hapa. Angekubali kwamba sasa amekuwa mtumwa tu pale, asijitume, asipambane. Yusufu alipambana, watu wanasema prophet unasema alipambana. Ndio maana akiwa gerezani alikuwa anajaribu kuuliza uliza. Anawaambia sasa mkienda huko mnikumbuke. Siku mkitoka ukienda huko ufanyeje unikumbuke. Maana yake Yusufu alikuwa anajaribu kutoka kwenye nila ya ambayo ndugu zake wamemuingiza kwenye kile kifungo, atoke ili aweze kuwa mtu mwingine. Ndio maana akamwambia mkienda huko unikumbuke. Yule mtu akamsahau miaka miwili, lakini baadaye Mungu aliruhusu akumbukwe na akakumbukwa, na Yusufu akabadilisha maisha yake. Kuna mtu unanitazama leo, shetani ameshapanga mipango mibaya juu ya maisha yako, ameshapanga matokeo mabaya juu ya maisha yako, ameshapanga kila kitu kiharibike juu ya maisha yako. Lakini habari njema nilionayo kwamba Mungu hataruhusu hayo mabaya ya kupate. Tarehe 26 mwezi huu, siku ya Ijumaa, una uwezo wa kubadili matokeo yoyote ya adui yako na yakawa matokeo mazuri ya kwako unayotarajia. Usikubali. Tukutane tarehe 26 mwezi wa huu wa 9, siku ya Ijumaa, kuanzia yale majira ya saa 12 jioni, saa 1 mpaka majira ya pale ambapo Roho Mtakatifu atatuambia tayari kumekucha. Kwa hiyo Wewe njoo na kile unachokiamini ndicho kitakachotokea. Mungu akubariki sana. Good morning. God bless you. Thank you.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma.
To read.
Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani lakini hawakufika chuo kikuu.
There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani
There is